Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nyumba Namba 6 iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii na kujuza tu kwamba hapa YouTube tuko katika episode hii ya pili, lakini kwenye application ya SMX app imeshaisha kabisa yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 8. Cha kufanya sasa hivi ni kupakua tu application hii kwenye Google Play Store kupitia Android phones, halafu na enjoy mwendelezo wa simulizi hii mwanzo hadi mwisho kabisa ya Nyumba Nambari 6. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo wakati wake ametoa wazo la kwenda kuiba kwenye nyumba moja yenye vifaa vya kale. Tumejua kabisa kwamba kumbe kila mtu alikuwa na tabia kwamba wakienda kuiba sehemu, kila mtu alikuwa anaficha kitu ili kusudi afaidi yeye mwenyewe peke yake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya pili. Ilikuwa ni nyakati za usiku nyumbani kwake na Dorini. Alionekana mama mwenye nyumba akiwa anatazama taarifa ya habari varandani akiwa yuko peke yake kabisa. Wakati mama akiwa anaendelea tu kutazama taarifa ya habari, mara mlango alifunguliwa, aliingia mume wake akiwa anatoka kazini. Yaani jamani, hawa majambazi wa siku hizi hawana hata uoga hawa. Alisikika vile mama akiwa anazungumza na mume wake ambaye huyu alikuwa anavua viatu vyake na kuviweka pembeni ya mlango tu. Ndio anatazama ile tukio la majambazi. Mume akauliza vile. Ndio naona hapa mpaka nashindwa kabisa hata kuelewa ilikuwaje. Ni jambo la kushangaza kweli kweli, maana da inaelekea kwamba ni wahuni tu wa mtaani, maana wangekuwa wale majambazi wenyewe kabisa wasingeweza kufanya kitu kama hicho. Alizungumza pale mwanaume huyo, na kwa alikuwa anasimama nyuma ya sofa ambalo alikuwa amekalia mke wake, na macho alikuwa kwenye TV ambapo alikuwa anatazama taarifa hiyo ya habari. Kwani wamefanya kitu gani tena mpaka useme hivyo mume wangu? Hawajaiba vitu vya ndani, tumevikuta vyote viko sawa kabisa, lakini wameiba tu nguo nguo na vitu vingine vidogo vidogo tu. He, makubwa yanakuvamia nyumba kote kule, nyumba kubwa kama ile, alafu wasibe kitu cha maana. Wakati mtu na mke wake wakiendelea tu kuzungumza hayo, mara mlango ulisukumwa, na walipotazama kwa makini msukumaji wa mlango ule, walionekana mtu na dada yake wakiwa wanaingia. Kwanza walipoingia tu na kumkuta baba yao amesimama sebuleni, walijikuta nao pia walikuwa wanasimama na kuanza kumtazama tu baba yao, na kwa walikuwa wamejawa na mashaka usoni mwao. Ehe, mnatoka wapi sasa hivi? Baba yao akawauliza vile. Mtu na dada yake sasa walibaki wakiwa wanatazama na tu bila kujibu chochote kile. Niliwaeleza kitu gani mimi? Wote walikuwa kimya tu wakiwa wanamtazama tu baba yao. Sheria nambari 1 ya nyumba hii ni kwamba mimi ndiye mtu wa mwisho ambaye natakiwa kuingia humo ndani. Na nikishaingiaga tu humo ndani mimi, haitakiwi kabisa mtu mwingine aingie nyuma yangu, hata kama ni mama yenu. Labda itokee kuna dharura muhimu sana imetokea ndio anaweza kuingia. Haya, nyie sasa hivi mmetokea wapi? Alikuwa anauliza pale baba huyo kwa ukali kweli kweli, na ukweli alikuwa anawasogelea. Alisikika vile Dorini tu. Ni kwamba mjasikia kitu ambacho nauliza ama? Mimi nilimsindikiza dada kwenda wapi? Alikuwa anahitaji kwenda kurekebisha gari yake. Usiku huu ndio kurekebisha gari? Hakuna aliyejibu swali hilo. Wote walibaki tu kudoa na huku alikuwa anamtazama tu mama yao kwamba watete. Mnanitazama mimi kitu gani? Huo ni mzigo wenu kabisa, hata msinihusishe mimi kabisa. Alizungumza vile mama yao, na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda zake chumbani muda ule. Au wewe ndio unawapatia kiburi nini? Tangu lini jamani mume wangu? Alizungumza vile mama huyo, na huku alikuwa amesimama mlangoni akimtazama tu mumewe na kwenda ndani. Nikarudi hapa nikute mshanipatia majibu ya maana. Alizungumza vile baba yao, na huku alikuwa anaondoka kwenda chumbani. We, hivyo na akili timamu kweli wewe? Doreen akawa anamuuliza vile mdogo wake Paulo. Sasa unadhani mimi ningefanya kitu gani pale? Hauna akili hata kidogo wewe. Kila siku mimi nakwambia lakini hutaki kabisa kunielewa. Sasa ngoja aje namwambia kweli kabisa kwamba tulienda kutafuta pesa kwa ajili ya ada yako ambayo umechezea kamari. Wewe unajidai kwamba unaniingiza mimi kwenye msala, na mimi namwambia ukweli kabisa kwamba ada aliyokupatia kwa ajili ya chuo umechezea kamari, ndio tulienda kutafuta kusudi tuweze kupata hiyo ada. Alizungumza pale Doreen na huku alikuwa anakaa kwenye sofa. Sasa dada, ukifanya hivyo si unajua kabisa kwamba utakuwa umeniua kabisa mdogo wako. Wewe mbona umenirushia msala mimi kwamba tulienda kutengeneza gari?
Sasa nadhani ningesemaje pale dada, kaa hapo msubiri aje sasa. Walikaa pale varandani kwa muda wa lisali zima, ndipo sasa baba yao alipotoka na kwenda kukaa nao. Kila mtu alikuwa anamtazama tu kwa mashaka babake, maana walikuwa wanamjua vizuri kabisa kwamba mzee huyu alikuwa ni mkali kweli kweli. Alikaa na huku alikuwa anapokea sahani ya chakula kutoka kwa mke wake ambaye huyu alikuwa anatoka kwenye meza ya chakula. Kachukueni chakula chenu ndani, baba alizungumza vile. Ndipo sasa kila mmoja aliponyanyuka na kwenda mezani kuchukua chakula, na huku alikuwa hawajiamini kabisa. Leo mbona mtajuta? Mama yao alizungumza vile, na huku alikuwa anachukua sahani yake ya chakula na kwenda kukaa kwenye sofa pia. Mama nawe badala ya kututetea unachochea tu, Dorina akamuuliza vile mama yake. Mmezidi nyinyi, maana mimi si mnanifanyaga bibi yenu sana nyinyi. Sasa ngoja leo mkione cha moto, alizungumza vile mama, na huku alikuwa anaondoka zake tu. Mbona mnakawia sana huko mezani, vipi, kuna kitu gani? Baba yao alipaza sauti kuuliza vile. Tunakuja, Dorine aliitikia vile, na huku alikuwa anaharakisha kupakua. Walipomaliza kupakua, walionekana watu walikuwa wanarejea varandani, na huku alikuwa ameshika sahani zao tu, lakini bado walikuwa wanaonekana usoni walikuwa na mashaka kweli kweli. Niwaombeni kitu kimoja, alizungumza pale baba, na kisha akaonekana akiwa anakaa vizuri. Macho yake yalikuwa kwa watoto zake hao wawili. Sihitaji kabisa kuwaona mkiwa mnaenda kuzurura nje mpaka usiku. Sihitaji, kwa sababu nimeagiza msako ufanyike mji mzima. Sasa sitegemei kabisa kwa jua msako na nyie muwepo. Aise, sitaangalia kabisa nyinyi akina nani. Ni lazima tu mtakwenda kukaa ndani kusudi dunia iwafunze. Sijui tumeelewana? Dorine pamoja na mdogo wake walibaki wakiwa wanatazama na tumana, walishajua ni kwa nini baba yao alikuwa anazungumza vile. Mji umeshaharibika kabisa sasa hivi. Kwa sasa matukio ya uhalifu yamekuwa ni mengi, lakini nasadikiwa kabisa ni vijana wa rika lenu tu ndio wanaofanya huo uhalifu. Wanavamia nyumba za watu ambazo zinaonekana wazi kabisa kwamba wakazi wake wamesafiri, na wanakwenda kuiba vitu na vitu vingi vya thamani, mpaka nguo wanaiba. Mzee alikuwa anaendelea tu kutoa maelezo yaliyofanya watoto zake wabaki wanamshangaa tu na kujitizama wenyewe. Mimi nimeshamaliza hivyo, na kama kuna mtu ana swali ama hajanielewa anaweza kuniuliza. Hakuna hata mmoja aliyeonekana kutaka kuuliza swali kwa baba huyo. Haya, mnaweza kuendelea sasa na shughuli zenu. Yale tu mzee anamalizia kuzungumza hivyo, pale pale Dorine pamoja na Paulo walionekana kunyanyuka na sahani zao za chakula kwa kasi kweli kweli. Sasa simgemaliza kwanza kula ndio muondoke au? Mama yao akauliza vile. Mimi naenda kumalizia kula chumbani mama, alisikika vile Dorine akiwa anazungumza na huku alikuwa na ishara zake chumbani kwake tu. Mara baada ya nusu saa sasa kupita, alionekana Dorine akiwa anaingia chumbani kwa Paulo, na huku alikuwa ananyata asije kusikika na wazazi wake kwamba alikuwa anaelekea huko. Unataka kitu gani sasa usiku usiku kama huu? Paulo akamuuliza vile dada yake. Kausha bwana kwanza. Unajua kwamba mzee huwa halali usiku, shauri yako wewe. Mimi naona kama kazi itakuwa ni ngumu. Kwa nini unasema hivyo? Paulo alimuuliza vile dada yake, na huku alikuwa anakaa kitandani. Tutafanyaje sasa na hizo doria hizo? Sisi tunaujua mji bwana, na tunavijua vichochoro vyote kabisa. Kwa hivyo kuna sehemu nyingine ambayo sisi tunaweza kupita, wao wasiweze kabisa kupita. Wakashindwa kupita hiyo sehemu ambayo sisi tutapita. Amini ninavyokuambia sister, sawa? Paulo alizungumza pale na kumfanya wabaki wakiwa wanatazamana tu na dada yake huyo Dorine. Mara baada ya siku tatu kupita, walionekana wakina Waki wakiwa nje ya nyumba mmoja kubwa sana majira ya usiku, na huku mvua kubwa ilikuwa inaendelea kunyesha tu. Huko nje zilianza kuonekana tochi zilikuwa zinamulikana kama watu walikuwa wanakimbia kimbia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Walikuwa sio wengine bali walikuwa ni akina Dorine ambao hawa walikuwa wananyemelea ile nyumba kubwa ambayo alikuwa anaishi mzee mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Mzee Sungu. Mvua ilikuwa ni kubwa kweli kweli, iliwafanya akina Dorine wavae majaketi ya mvua, na huko kama kawaida yao mgongoni walikuwa na mabegi yao kwa ajili ya kuweka vifaa watakavyoiba. Walionekana wote wanne wakikimbia na kuenda mpaka mlangoni. Kisha walisimama na huko kila mmoja alikuwa na hema na mkononi mwake alikuwa ameshika tochi. Zimeni tochi zenu sasa, alisikika vile Waki akiwa anazungumza na huko alikuwa na hema na kufuta maji usoni mwake. Kila mmoja alizima tochi yake na kisha kubaki akiwa anamtazama tu Waki, maana yeye ndio alikuwa anajua vizuri ambacho alikuwa anatakiwa kufanya kwa muda ule katika nyumba ile. Tunakutegemea wewe sasa Waki, Jay alizungumza vile na huko alikuwa anamtazama Waki. Paulo, washa taa yako basi kidogo nimulike hapa mlangoni. Waki alizungumza vile na huko alikuwa anatoa funguo yake. Paulo kama alivyokuwa ameelekezwa aliwasha tochi yake na kisha akammulika Waki ambaye huyu alikuwa anachagua chagua funguo kati ya funguo nyingi ambazo alikuwa nazo.
Lakini wakati wake akiendelea tu kufanya hivyo, mara akasikia Dorini akiwa anawauliza, "Ngojeni kwanza jamani." Aliuliza vile Dorini na huku alikuwa anatega sikio kwa ndani. Kuna kitu gani tena Dorini? Je, akauliza vile. Ni kama naona kuna mtu ndani. Dorini alizungumza vile, lakini bado alikuwa anaendelea tu kama kutega sikio kwa ndani kusikiliza vizuri. Ina maana kwamba bado watakuwa hajalala mpaka sasa hivi? Wake aliwauliza vile wenzake. Sasa wake wanatuuliza tena sisi wakati wewe kila kitu hapa? Je, alidakia vile na huku alikuwa anamtazama tu Waki usoni. Kwani wanaishi wangapi humo ndani? Paulo akauliza vile. Anaishi mtu mmoja tu ambaye ni mzee, wanamuita Sungu. Waki alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli. Alionekana Paulo kama alikuwa anatafakari kwa muda na kisha akawatazama wenzake. Kuna kitu gani? Dorina akamuuliza vile mdogo wake Paulo. Tupitie na mlango wa nyuma. Alizungumza vile na huku alikuwa anazima tochi yake na kuanza kupiga hatua za haraka haraka kwenda nyuma ya nyumba ile. Iliwabidi sasa wote wamfuate Paulo ambaye huyu alikuwa ametangulia kwenye mlango wa nyuma. Kila mmoja alikuwa anaonekana kwamba yuko makini kweli kweli, kwa maana kwamba mvua na yenyewe pia alikuwa anaendelea kuchapa kwa kasi. Walifika mpaka nyuma ya nyumba na kisha kumkuta Paulo ambaye huyu alikuwa amesimama na kutazama ule mlango kwa makini kweli kweli. Tunafanyaje sasa? Dorina akauliza vile. Tunavunja mlango na kisha tunaingia ndani. Paulo alijibu vile na huku alikuwa anashusha begi lake chini na kisha kulifungua. Alionekana kutoa chuma cha kukatia minyororo kisha akalifunga begi lake na kulivaa mgongoni. Aliusogelea mlango na kwa kila mmoja alikuwa anamshangaa tu kwa kile ambacho alikuwa anahitaji kufanya muda ule. Haraka sana alionekana Waki akiwa anachukua tochi yake na kisha kuanza kummulika Paulo ambaye huyu alikuwa anahangaika tu kukata mnyororo ambao huu ulikuwa umeshikilia ile milango miwili ya kuingilia ndani kwa nyumba ile. Hatimaye sasa walifanikiwa kukata ule mnyororo na kisha walisukuma ule mlango na kujikuta wanatazama ndani ya nyumba ile, na huku walikuwa wanatazamana wenyewe. Wow! Kila mmoja akajikuta akiwa na hamaki kwa mshangao kweli kweli. Unaonekana mlango wa nyuma wa nyumba ile ukisukumwa, kisha anaonekana Paulo alikuwa amesimama mlangoni na huku mkononi mwake alikuwa ameshika chuma kirefu ambacho alikuwa ametumia kuvunjia mlango ule. Taratibu anaonekana Paulo akiwa anaingia ndani na huko nyuma yake sasa alikuwa anafuatwa na timu yake yote. Wote walikuwa makini kweli kweli na tochi zao, maana walikutana na giza la hatari kweli kweli ndani humo. Anaonekana sasa Dorini akiwa anasimama pembeni ya mlango na kisha anatoa sigara yake na kiberiti kusudi apate kuvuta, lakini Waki anamsogelea na kisha kuichukua sigara ile ambayo ilikuwa mdomoni mwake anaitupilia chini, na huku alikuwa anamtazama kwa jicho la kumuonya. Walisimama kwenye mlango kwa muda na huku alikuwa anaendelea tu kuitazama ile nyumba kwa ndani, kwa maana kwamba ilikuwa inaonekana ni nyumba ya kizamani kabisa, na huku ilikuwa imechakaa. Kuna baadhi ya sehemu zilikuwa zimetapakaa tando za buibui kwa jinsi gani ambavyo ilikuwa imesahaulika kwa muda mrefu. Hata huko nyuma pia kulivyokuwa kulikuwa kunaonyesha dhahiri kabisa kwamba uwaga kutumika kabisa mara kwa mara, kwa jinsi vumbi na zile tando za buibui zilivyokuwa zimetanda kila mahali. Taratibu sasa walianza kuingia na huku walikuwa wako makini kweli kweli na tochi zao, kwa maana kwamba walijua kabisa kwa giza hilo ambalo lilikuwa humo ndani wasingeweza kabisa kwenda mbali. Hawakujali kabisa kwamba walikuwa wameingia kwenye nyumba ambayo kuna mtu alikuwa anaishi ndani yake. Wao walichokuwa wanajali kuingia ni kwenda kuchukua tu walichokuwa wamekusudia kukikuta ndani ya nyumba ile na kuondoka zao. Walionekana wakizidi kusonga mbele kuingia ndani, na huku walikuwa makini kweli kweli wasije wakagundulika na mwenye nyumba. Wanaonekana sasa kufika karibu na sebule, ndipo anaonekana Waki akiwa anawazuia wenzake wasiendelee kwenda mbele. Hakuna aliyejua ni kwa nini Waki alikuwa amefanya vile, kwa maana kwamba wote walikuwa wako nyuma, yeye ndiye alikuwa mbele tunaongoza wenzake. Kuna kitu gani? Yeye akauliza vile. Shh, shh, shh. Kuna mtu amekaa varandani, alizungumza vile Waki, na huku alikuwa anawapatia wenzake ishara ya kutulia. Taratibu sasa tunamwona Waki akichoma bastola yake na kisha kuwapa ishara wenzake wao pia watoweza kwao. Pale pale tunamwona Dorini pamoja na Jay walikuwa wanatoa bastola zao na huku akimfanya Paulo abaki akiwa shangaa tu. Lakini ni kesi ya mauaji hiyo? Paulo aliwauliza vile wenzake na huku alikuwa anaonekana kubabaika kwa kile kitendo. Shh, shh. Tulia wewe, utazame mchezo tu sawa? Waki alimjibu vile Paulo. Hapana, mimi siko tayari kabisa kuwa sehemu ya mauaji, alizungumza vile Paulo na huku alikuwa anataka kutoka kwenda nje. Sasa unataka kwenda wapi? Aliuliza vile Dorini na huku alikuwa anamzuia mdogo wake. Ni kosa la jinai kabisa hili, na hatukupanga kabisa kutumia silaha za moto katika kazi yetu. Mngeniambia tu tangu awali, hata kabla hatujapanga kuja huku. Nadhani ningefanya uchaguzi sahihi. Chagua moja. Baki hapa kusudi tutafute pesa kwa ajili ya ada yako mwenyewe, Ama usubirie mzee atakapojua umekula ada, halafu ujue atakufanya kitu gani. Doreen akampatia machaguo hayo mdogo wake Paulo. Paulo sasa anaonekana akiwa anashindwa cha kujibu na kubaki tu akiwa anamtazama dada yake, maana alikuwa amepewa machaguo magumu yote na jepesi kwake akaona ni bora tu abaki kuliko babake akajua kwamba pesa ada yote alikuwa amekwenda kuchezea kamari na ameliwa. Hiyo ingekuwa ni kesi nyingine kwa mzee wake. Ilimbidi sasa Paulo abaki tu akiwa anatazama na tu na dada yake bila kuzungumza chochote, maana alikuwa ameshakamatwa pabaya kweli kweli. Huko nako wenzao wakiwa wanaendelea tu kujadiliana ni nini cha kufanya kwa huyo mtu aliyekuwa amekuwa verandani, wao bado walikuwa wanaendelea kutazamana tu. Taratibu sasa anaonekana wake akiwa anawatuliza wenzake na kisha akawataka watulie pale pale. Alafu sasa yeye akaanza kunyata kuelekea kwenye ile kochi alipoonekana huyo mzee amejilaza na huku alikuwa anatazama TV. Taratibu wake alizidi kumsogelea tena huku alikuwa ameshika ile bastola yake mkononi, na alipomfikia tu alichukua mto na kisha kumfunika na usoni pale pale, na kisha alianza kumkandamiza mzee wa watu. Hakuwa hata na chembe ya huruma usoni mwake Waki. Alikuwa anaendelea tu kumkandamiza mzee huyu mpaka pale ambapo alikuwa anaonekana kutulia, ndipo alipomwachia sasa na kunyanyuka na huku alikuwa anawapatia ishara wenzao waje. Ameshakufa tayari? Paulo aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli, na huku macho yake alikuwa ameyatua kumtazama tu mzee Sungu ambaye huyo alikuwa amekwisha kukata roho zamani mara baada ya kufunikwa na mto wake usoni. Nisikilize Paulo. Doreen alizungumza pale na huku alikuwa anamshika mdogo wake mkono ambaye huyu alikuwa anaonekana kama alikuwa ameanza kuchanganyikiwa mara baada ya kuona Waki alikuwa ameua. Paulo, rudisha akili yako hapa. Doreen alikuwa anaendelea tu kuzungumza pale na huku alikuwa anamtingisha mabega yake mdogo wake. Paulo aliitikia tu na huku alikuwa anaenda kusimama dirishani na kutulia. Wenzake walianza sasa kuzunguka kila kona ya nyumba ile kutafuta vitu vya thamani ili kusudi wachukue na waondoke zao tu. Paulo muda ule alikuwa anaonekana kwamba ni kama alikuwa amerukwa na akili. Kila muda alikuwa anautazama tu mwili wa mzee Sungu aliyekuwa amekufa pale. Paulo sasa anaonekana akiwa amesimama dirishani na huku akiwa mwenye sura iliyojawa na uoga. Wakati wa sasa chini sakafuni ulionekana mwili wa mzee Sungu akiwa amelala tu. Doreen, Jay pamoja na Waki walionekana kuendelea tu kuzunguka kwenye nyumba ile. Walikuwa ni kama watu ambao walikuwa wanatafuta kitu ambacho kilikuwemo kwenye nyumba ile. Paulo. Doreen akamuita vile mdogo wake Paulo. Paulo anaonekana kushtuka mara baada ya kusikia sauti ya dada yake Doreen ikimuita. Tunamuona Paulo sasa anageuka na kumtazama Doreen, kisha anaonekana Doreen akiwa anampatia ishara ya kumfuata alipo yeye. Taratibu anaonekana Paulo sasa akiwa anamsogelea Doreen na kisha anaambiwa atoe begi lake la mgongoni. Kusanya hivyo vitu vyote hapo weka kwenye begi. Doreen alizungumza vile na alikuwa anaondoka kwenda upande wa pili. Tunamwona Paulo akiwa anaanza kukusanya vitu vya thamani ambavyo hivi vilikuwa vimefichwa kwenye drawer ya kabati na kuvitia kwenye begi lake. Wakati Paulo anaendelea tu kukusanya vile vitu vya thamani, mara ghafla akajikuta akiwa anagusa drawer ya pili iliyokuwa wazi na kuanguka chini. Paulo alitazama ile drawer ambayo ilikuwa imeanguka chini na kujikuta akiwa anakutana na funguo nyingi za nyumba sambamba na picha pamoja na makaratasi mengi ambayo haya yalikuwepo kwenye bahasha hivi. Haraka sana Paulo sasa anaonekana akiwa anatazama kushoto na kulia. Alipoona kwamba hakuna mtu aliyekuwa anamuona, anaonekana kuvichukua vile vitu na kisha akaviweka kwenye mfuko wa koti lake uliokuwa kwa ndani. Anapomaliza kufanya hivyo sasa, ghafla anashtuliwa mara baada ya kushikwa bega na Waki. Unatakiwa kuwa sharp sawa, maana kuna sehemu nyingine hawaturuhusu kabisa kufanya haya ambayo tunayafanya. Waki alizungumza vile na ukweli kwa bado tu amemshika begani Paulo. Paulo hakujibu kitu cha zaidi, alikuwa anaonekana tu kufunga lile begi na kisha kuliweka mgongoni, na kisha akawa sasa anaondoka zake akimwacha Waki akiwa anamtazama. Mara baada ya muda kidogo sasa wanaonekana wote walikuwa wako sebuleni. Kila mmoja alikuwa ameshakusanya kile ambacho alikuwa anaona kwamba yeye kinamfaa. Kila kitu sasa kimeshakamilika, tuna muda wa kupoteza tena hapa. Doreen alizungumza vile na huku alikuwa anawatazama tu wenzake. Mara baada ya kuhakikisha kila kitu kimekwenda sawa sawa, ndipo sasa wanaonekana wote wakiwa wanaanza kuondoka, lakini Paulo anasimama kutazama ule mwili wa mzee Sungu. Paulo aliutazama ule mwili kwa sekunde kadhaa bila kuzungumza, na wenzake walikuwa wanazidi kusonga mbele kutoka nje. Paulo, we Paulo wewe. Doreen aliita vile na huku alikuwa anamtazama tu kwa mshangao mdogo wake Paulo. Mara baada ya kuitwa na dadake sasa Paulo anashtuka na kumtazama, kisha anaachana na ule mwili wa mzee Sungu na kisha anaanza kupiga hatua ndogo ndogo kwenda kule ambapo alikuwepo wenzake. Wenzake wanaonekana kutoka nje, lakini Paulo ghafla alisimama na kisha kutazama tena nyuma, na kisha alitazama chini sakafuni. Ndipo alipokutana na sigara iliyokuwa imetupwa pale mara ya kwanza na wake mara baada ya kumpokonya Doreen.
Paulo aliinama na kisha kuiokota ile sigara, aliweka mfukoni kisha akatoka nje kuwafuata wenzake. Ulikuwa umeshatimu usiku wa saa 8 na anaonekana Paulo akiwa ndani ya ile nyumba ya mzee Sungu, tena akiwa peke yake kabisa. Paulo alikuwa anatembea taratibu tena kwa kunyata, na huku alikuwa anaelekea varandani mahali ambapo ndipo ilikuwa imelala ile maiti ya mzee Sungu. Taratibu sasa, huku akiwa mwangalifu, alikuwa anatazama kila kona, na huko nje mvua kubwa ilikuwa inaendelea kunyesha kwa fujo kweli kweli. Ndipo Paulo sasa alipojikuta akifika kwenye ile sehemu ambayo mwili wa mzee Sungu ulikuwa umelala, lakini cha ajabu alichokutana nacho pale, akajikuta akiwa anashangaa kweli kweli kwa macho yake, kwa sababu hakuweza kabisa kuiona maiti ya mzee Sungu, ila alichoweza kuona yeye ilikuwa ni miburuziko tu ya damu ikionyesha kwamba mwili wake ulikuwa umeburuzwa kuelekea kama chumbani hivi. Ile hali ilimchanganya sana Paulo, akajikuta akiwa anajiuliza maswali mengi kichwani mwake, na swali kubwa ambalo alikuwa anajiuliza ni kwamba ni nani aliyeweza kuja kuburuza ule mwili usiku ule wote peke yake. Hakukuwa na jibu kabisa ambalo Paulo aliweza kulipata. Zaidi alibaki tu akiwa anashangaa yale mazingira na kushangaa ile miburuziko ya damu tu. Lakini wakati anaendelea tu kushangaa ile hali, ndipo ghafla mlango wa chumbani ulifunguliwa, na alipotupia macho hakuweza kabisa kuona mtu wala kitu chochote kile. Anaonekana Paulo sasa akiwa anashangazwa kweli na jambo hilo, lakini sasa anaamua kujikaza na kuanza kupiga hatua ndogo ndogo kuelekea kwenye mlango wa chumba. Anaonekana akiwa anasimama mbele ya ule mlango uliokuwa wazi kabisa, lakini ghafla nyuma yake anaonekana mtu aliyevaa nguo nyeusi ambazo hizi zilikuwa zimefunika mwili mzima. Alikuwa anapita taratibu. Paulo aliweza kuhisi ile hali ya mtu kupita nyuma yake. Anaamua kugeuka kwa kasi kusudi apate kumwona mtu huyo, lakini hamuoni mtu yoyote, kwa maana yule mtu alipotea ghafla tu kwenye mazingira ya kutatanisha. Mara baada ya kutofanikiwa kuona mtu yoyote, ndipo sasa Paulo anarudisha macho yake kwenye ule mlango ambao ulikuwa wazi kabisa, na kisha unaanza kuonekana moshi mweupe ukitanda chini sakafuni kutokea kwenye kile chumba. Taratibu anaonekana Paulo akistuka na kuanza kupiga hatua kurudi nyuma. Kabla hajafika mbali, akaanza kuona mtu alikuwa anatoka ndani ya kile chumba akiwa anavuja damu kifuani. Paulo anamtazama kwa makini huyu mtu, anafanikiwa kugundua kwamba alikuwa ni mzee Sungu mwenyewe, lakini uso wake ulikuwa unatisha kweli kweli safari hii. Paulo anaonekana kushikwa na mchecheto kwa jinsi ile sura ilivyokuwa inatisha na ikimtazama kwa hasira yeye. Hakuwa na jinsi kabisa kijana watu. Alichoona kwamba kilikuwa ni bora kwa upande wake ilikuwa ni kuanza kurudi nyuma, lakini akashindwa kabisa kuendelea kurudi nyuma mara baada ya kugundua kwamba kuna mtu mwenye nguo nyeusi ambaye huyu alikuwa amemshika mabegani, tena akiwa amemzuia asiende popote pale. Wakati Paulo anajitahidi sana kujinasua kwenye mikono ya huyu mtu wa ajabu, huko na kumzimu wa mzee Sungu na wenyewe pia walikuwa wanazidi kumsogelea tena, ulikuwa umechachama kweli kweli, na kwa alikuwa ameachama mdomo wake pia. Ile hali unaambiwa kwamba ilikuwa sio ya kawaida kabisa, ilikuwa ni hali ya kutisha. Ingekuwa ndio inakutokea wewe msikilizaji mubashara kabisa, basi ungeelewa kabisa kitu gani ambacho anazungumza hapa. Basi ule mzimu wa mzee Sungu ulianza kumwendea kwa kasi Paulo, na huko alikuwa ameashama mdomo wake uliokuwa na mwaga udenda ukichanganyikana na mate. Ghafla sasa anaonekana Paulo akiwa anakurupuka kitandani, na huko alikuwa anapiga kelele kuashiria kwamba alikuwa kwenye ndoto mbaya sana ya kutisha usiku ule. Pale pale Paulo sasa akainuka na kisha kukaa kitandani, na huko alikuwa amejiinamia tu kitandani na kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka kwa kuhema kwa fujo. Kichwani mwake alikuwa anajiuliza ile ndoto ilikuwa inamaanisha kitu gani? Na tena isitoshe usiku uliopita ndio alitoka kufanya ile tukio la mauaji kwenye ile ile nyumba ya mzee Sungu, na ndiyo nyumba ambayo alikuwa ameiota usiku huu. Wakati Paulo akiwa kwenye hiyo hali sasa, mara wanaonekana mlango wa chumba cha Paulo unafunguliwa na kisha anaingia dada yake Dorini. Anaonekana Dorini kusimama mlangoni na huko alikuwa anamtazama Paulo kwa jinsi alivyokuwa amekaa kwa kujiinamia tu. Alimtazama kwa muda, na kwa Paulo yeye alikuwa anamtazama tu dada yake kichovu, kuashiria kweli kabisa kwamba alikuwa na tatizo linamkabili. Vipi tena, kuna kitu gani? Dorini aliuliza vile, na huku bado alikuwa anamtazama tu mdogo wake Paulo. Paulo anashindwa kabisa kumjibu dadake. Cha zaidi anaonekana kuinua uso wake na kisha kumtazama tu Dorini, na kwa machoni mwake alikuwa anaonyesha wasiwasi wa jambo fulani hivi. Walibaki tu anatazama na mtu na dadake bila kutia neno lolote, na Dorini sasa alikuwa anaonekana kuangaza kila kona ya kile chumba cha Paulo, lakini hakufanikiwa kabisa kuona kitu chochote kile. Una matatizo gani? Dorini akauliza vile. Haikupaswa kabisa kufanya vile. Hakuwa na hatia kabisa ya kumfanya apoteze maisha yake. Paulo alizungumza vile, na huku alikuwa anamtazama tu Doris na kisha akaendelea kuzungumza. Ni kosa kisheria, lakini pia ni dhuluma hiyo.
Tumemdhulumu haki yake ya kuendelea kuishi na wakati tulikwenda kumuibia vitu vyake mwenyewe. Paulo alikuwa anazidi kuzungumza vile sasa kwa hisia hadi dada yake Dorini alibaki akiwa na mshangao tu. Nisikilize. Dorini alizungumza vile na ukweli alikuwa anakaa vizuri kitandani. Haya maswali sio ya kuzungumza ukiwa hapa nyumbani kabisa. Mzee akisikia utadhani kitatokea kitu gani hapa? Dorini akamuuliza vile Paulo. Kama unamwogopa mzee, ni kwa nini ulikubali kufuata ambacho alikuwa anazungumza wake? Na ni kwa nini hamkumniambia kama kwenye shughuli zenu huwa mnabeba pia na silaha za moto? Kwa hivyo unanipanisha kibezi mimi, si ndio? Kumbuka haya yote tunaifanya kwa sababu yako wewe. Umekula ada kwa ajili ya kamali zako. Unadhani hizo pesa za ada tutazipataje kama sio kufanya kazi za wizi kama hizo kusudi pesa ipatikane? Ama kama vipi, ni bora tumweleze tu baba ukweli kwamba ada aliyokupatia kwa ajili ya chuo umekula. Tuone kitu gani sasa kimetokea. Kwa hivyo huu ndio msaada wenyewe dada wa kudhulumu nafsi za watu kweli. Na tena nisije nikakusikia unazungumza hiyo kauli yako tena Paulo, sawa? Dorini alizungumza vile na ukweli alikuwa ananyanyuka kutaka kuondoka, lakini anasimama na kisha kumgeukia tena Paulo. Hapa kuna mawili na unatakiwa kuchagua moja. Baba ajue kama umekula ada kwa kucheza kamali, ama tuendelee kuzichanga kama hivi na wiki ijayo uondoke kwenda chuo. Alizungumza vile Dorini kisha aliondoka zake na kumwacha Paulo akiwa anamtazama tu bila kuzungumza kitu chochote kile. Paulo alibaki tu kujifikiria na ukweli alikuwa anafikiria ile ndoto ya kutisha aliyokuwa ametoka kuiota muda si mrefu. Bado hapo hapo pia akawa anafikiria maneno ya dada yake, basi kichwani ndio akawa anazidi kuchanganyikiwa mara mbili zaidi. Aisee, huu ni upumbavu kabisa huu. Pia ni hakuna kumlaumu zaidi ya kujilaumu mimi mwenyewe na hizi kamali zangu ambazo nimezoea kucheza. Paulo alikuwa anajiongelea vile mwenyewe na huko alikuwa anarusha mito ya kulalia hovyo. Akaona haitoshi kurusha mto mmoja, ndipo sasa alichukua mito mingine na kisha kurusha rusha mlangoni ovyo tu. Lakini kwa bahati mbaya babake akawa ndio anafungua mlango na kukutana uso kwa uso bila kutarajia. Ilimbidi sasa mzee wa watu asimame na kumtazama tu mwanaye ambaye huyu alibaki tu ameyatumbua macho kwa kile kitendo cha kumpiga na ule mto usoni. Huyu ndiye mzee Gunda mwenyewe, ama wengi wanapenda sana kumuita RPC Gunda, na alikuwa hana utani kabisa na mtu hata siku moja, na hata hapa nyumbani kwake pia walikuwa wanalijua hilo, na ndio maana kila ambapo alikuwepo hapa nyumbani, nyumba ilikuwa inatulia kabisa kama hamna mtu yoyote ndani. Yaani sio tu watu wanaoishi kwenye hiyo nyumba, unaambiwa kwamba mpaka nyumba yenyewe pia ikijua kwamba huyu mtu yumo ndani, basi yenyewe pia huwa inatulia. Hakuna kusikika miti ikigusa bati, ama hakuna kusikika milango inajibamiza ama vyombo vinagongana. Akiwepo huyo bwana, ukimya unatawala kweli kweli. Na huyo ndiye mzee Gunda original mwenyewe. Wewe inafika hatua mpaka milango ya nyumba inajifunga taratibu yenyewe, inaogopa kupiga kelele kwa kofia huyo bwana yuko ndani atasikia. Unafikiria kuna mchezo hapo sasa? Hao panya tu huwezi kabisa kuwaona ndani. Na unaweza kusema kwamba hii nyumba haina panya, labda pengine pinde mzee anapokuwepo nyumbani, lakini aseme sasa anatoka kwenda kazini. Utaona hiyo misere sasa ya panya wanavyopita kwa kasi kufukuzana kwenye dari. Sasa kama panya wanaogopa hivyo, huyo mzee akiwepo humo ndani, Paulo sasa ataogopa kiasi gani? Walikuwa wanamuogopa kweli kweli baba yao. Acha tu wamuogope, maana unaambiwa kwamba kuna siku alitaka kumtandika risasi Dorini. Ilikuwa ni mara baada ya kumkuta akiwa amebambiwa na wanaume kasino. Kilichomsaidia ni mama yake tu ambaye huyo aliwahi kwenda kuipora ile bastora mikononi mwa mumewe. Sasa mtu mpaka anataka kumtandika risasi binti yake mwenyewe. We mwenzangu mcheza ndomboro kama mimi atakufanya kitu gani kama akikukuta unaiba kwenye nyumba yake? Andika tu kwamba umeumia tu ama umeshakufa tayari. Kwanza sura yake tu ilikuwa imekunja maana kutokana na makofi ya risasi. Utasema kwamba kichwa cha bulldog kinakuchungulia, lakini cha ajabu ni kwamba hawa watoto wake ni viswa tayari. Huyo Dorini unaambiwa kwamba ni bonge moja la pisi, na huyo Paulo ni bonge moja la handsome boy mtaani. Paulo alibaki tu akiwa anamtazama babake na huku alikuwa ameganda tu. Alikuwa anawaza kichwani amdanganye nini babake kwa kile kitendo cha kumpiga na mto usoni pale mlangoni. Nahitaji ile gari yangu ya kutembelea iwe safi, alizungumza vile mzee huyo, na kisha alifunga mlango na kuondoka zake. Hatakagi kabisa maelezo mengi, yakiacha maagizo anaondoka zake tu. Sasa ole wako aje jioni alafu akute hujafanya kama ambavyo ameagiza. Hapo ndipo utajuta sasa. Na Paulo sasa hapo ameshajua kwamba leo hatotakiwa kabisa kutoka nyumbani, maana muda wote sasa inabidi wanafutafuta ile gari mpaka atakaporudi aikute inawakawaka vile vile. Bora hivyo kabisa kuliko angesema kwamba nipatie adhabu ya kumpiga na mtu.
Paulo alijisemea vile na huku alikuwa anakaa pale kitandani mwenyewe. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu. Simulizi yetu nzuri inaitwa Nyumba Nambari 6. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye, mimi naitwa Felix.